Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikubwa sana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifunguka yote juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide ambayo inajulikana kwa jina la Waah, basi Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja wapo. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakifeel sana na wakijisikia raha sana pindi tu ambapo wakisikiliza ile nyimbo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Bwana, ni kitu kizuri sana kusema za ukweli, kwa sababu tumechukua tumeweka wa bwana yani maneno fulani ni nyimbo fulani simple, lakini ni nyimbo fulani ambayo kusema za ukweli imekuwa ikichangamsha sana, lakini pia ni nyimbo fulani ambayo imekuwa ikiwa na vivutio vikubwa sana. Ukiangalia hata audio yake ilikuwa ni bonge moja la kitu fulani hivi amazing, lakini pia ukiangalia kitu kama vile video yake ndio kitu ambacho sasa kimekuja kuua watu, na watu hapo ndipo ambapo walipoona kweli Simba he's another level person, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika mole ndani, kitu ambacho umekiona humo ndani sio kitu cha kitotototo, ni vitu ambavyo kusema za ukweli ni vitu vya hali ya juu sana, ni vitu ambavyo havijawahi kutokea before, na ndio maana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kuto kufanya makosa pindi ambapo akikwambia anakwenda kufanya kazi. So Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia akiamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumzuia katika ufanyaji kazi wake. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa weledi mkubwa sana, lakini pia akiamini kabisa ufanyaji kazi wake yeye ungeweza kumsaidia yeye aweze kwenda mbali, lakini aweze kwenda far away. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja lazima ajue tu kwamba mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli hata akipata sifa kutoka kwa Diamond Platnumz, akipata sifa kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, basi ni kitu ambacho anastahiki, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz ni vitu ambavyo vimekuwa vikionekana, lakini pia ni vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo wewe kama wewe hauwezi kuvikataa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana. So una think kitu gani kama Tanasha Donna Oketch bado angekuwa karibu na Diamond Platnumz, basi ungeweza kuona ni jinsi gani vitu vingi. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea kila kitu ambacho yeye amekuwa akithink kabisa kipo positive, na Tanasha Donna Oketch kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akijaribu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana, lakini pia ni mtu mmoja ambaye yupo makini sana na amekuwa akizingatia kwa kila kitu ambacho mtu fulani ambaye alikuwa naye karibu yake, basi angeweza kusifia kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So ngoma ile pale inaonekana kuwachanganya sana watu wengi kutokana na ubora, lakini pia na ukubwa wa nyimbo ile pale. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufika mbali sana na ameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi kusema za ukweli hawajaweza kuvifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya unafiki, Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya uongo, na ndio maana siku zote akisema kwamba kitu hiki hapa ni kikali, basi ni kweli kitu hicho hapo kingeweza kuwa kikali na kingeweza kuwa tofauti, basi vile vile angeweza kuongea. So kitu hicho hapo tunaweza kupata majibu kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana na ni moja kati ya nyimbo ambazo kusema za ukweli kila mmoja Lazima aangalie kwa jicho la pili na aweze kuona tu kwamba TANASHA DONNA OKETCH hajaweza kuongopa, kwa sababu kama utaweza kuangalia nyimbo ile pale ya DiamondPlatnumz na Koffi Olomide, utaweza kuona kila kitu ambacho kipo dhahiri na utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo DiamondPlatnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo ni konki konki fire, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana DiamondPlatnumz, na DiamondPlatnumz akaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika mziki huu hapa, kwa sababu kila mmoja lazima tu ajue kwamba DiamondPlatnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana na wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Hakuna chochote ambacho wewe unaweza kusema bali tu ni yale mapenzi makubwa ambayo TANASHA DONNA OKETCH amekuwa akiwa nayo kwa DiamondPlatnumz, na ndio maana ule vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya TANASHA DONNA OKETCH ama ule upendo ambao amekuwa akionyesha kwa DiamondPlatnumz, basi imekuwa ikichukuliwa kama vile TANASHA DONNA OKETCH amekuwa akimpenda sana DiamondPlatnumz. Whatever the case bana, mtu yote angeweza kuwa shabiki wa mtu yote, whatever the case, labda wangeweza kuwa na tofauti katika sehemu yoyote, bali TANASHA DONNA OKETCH ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali sana DiamondPlatnumz na kuonekana kukubali kila kitu ambacho DiamondPlatnumz amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kimekuwa kikimponza TANASHA DONNA OKETCH, na watu wengi wakithink labda anajipendekeza, lakini TANASHA DONNA OKETCH lazima awe ana feel na ana like good music, that why sometimes amekuwa akisifia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz amekuwa akifanya good sana, na tuliona hata Bahati au mtu kama Masauti amekuwa akisema kwamba wamekuwa wakiangalia watu kama DiamondPlatnumz as a icon, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za kweli watu wengi hawajaweza kuvifanya. Siku zote unaambiwa bwana, aibu ipo, lakini si kwa mtu ambaye ushawahi kudeti naye, na ndio maana TANASHA DONNA OKETCH bila kujali chochote kile, watu watasema nini wala watu wataongea nini, kwa sababu kuna watu wengine bana wapo kwa sababu ya kuongea tu, na kitu hicho hapo hauwezi kumkataza mtu, kwa sababu binadamu siku zote tunajua kabisa wapo kwa sababu ya kuongea. So mtu yote anaweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeweza kujisikia, lakini at the end of the day lazima kila mtu ajue kwamba kila mmoja ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. So kama wewe ungeweza tu kuamua kuongea, basi ungeweza tu kuongea, lakini at the end of the day lazima tu ujue kwamba kila mmoja angehitaji ile kitu ambacho yeye mwenyewe angeweza kukihitaji. So kitu ambacho ni heshima kubwa kwa mtu yoyote ambaye angeweza kukusifia, bali sio kukuongelea kubaya. So TANASHA DONNA OKETCH yeye hajamuongelea DiamondPlatnumz vibaya, bali ni mtu ambaye amekuwa akisifia tu nyimbo yake yeye DiamondPlatnumz na Koffi Olomide, ambapo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na cha kujivunia sana kwa DiamondPlatnumz, lakini pia kwa mashabiki wa DiamondPlatnumz. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika lugha nzuri tu kwa kutumia lugha nzuri, na kila mmoja ambaye ataweza kuona comment yako basi naye atakuja kureapply chini yako na ataweza kukujibu. So lakini pia usisahau bwana kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, lakini bwana pia ukilike na kushare pia utakuwa umetisha sana.